Kalirukia ile jembe, alikuwa anaitwa Mtanga wa Nyapara, kalirukia ile jembe.
Mm.
Wewe unataka mada hapa jela? Kaambia so mada, Msenge kazoea kupiga watu. Naomba mbona alipelekwa hospitali ya Magunga Korogwe, akaenda kafungwa pio pio ya bega mpaka huku. Akaa tunamwacha jela tu. Kila akiniona mimi jela naambia wewe umeletwa na kesi ya ng'ombe hapa, alafu usijue kama sisi tunatoka porini kama wewe. Ah, yamekwisha bwana babu, yameisha bwana hayo. Hii jela bwana. Naambia ah, tulia basi huko. Kakaa miezi mitatu ndani. Babu Sefu nilipeleka pale mpaka sasa nikawa pale kwenye ile kulima ile, au sio, siunga sivuti na kula ugali.
Mm.
Ikawa sasa kama trekta. Yaani ule ugumu wote umeondoka. Yaani naona kawaida tu sasa nalima tu.
Umeondoka. Shazoea kazi.
Nalima tu naona kawaida.
Kawaida.
Mpaka Jumapili wanakuja askari mmoja naye kule kule wanakuwa na maeneo yao.
Mm.
Wananichukua mimi na mshikaji wangu naenda kuwapigia nusu heka. Kwa siku moja fikiria tunapiga nusu heka. Mshikaji wangu anapiga robo na mimi robo. Kwa siku hii, yani siku mbili heka ile jaruba yale la heka moja si tumemaliza.
Moja. 70 kwa 70 ile.
Tia maji kila kitu, anatafuta watu wengine wanampandia mpunga. Si anatutia 20,000. Kwa kule kule jela. Nachukua 10,000 na ule mshikaji 10,000. Tulianza na jamaa mmoja alikuwa anajiita nani kwao Maramba Tanga, wa mfungwa huyo magereza. Basi tulianza naye huyo, tuikawa sasa magereza wengine nao wenye wanamuomba bwana jela yale maeneo ambayo hayalimwi.
Mm. Haya lini?
Wakija kwetu wanatuomba, sometime namwambia kicha wangu achana naye huyo, asituzengue tu sisi hapa. Sitakiwa tupumzike, nataka leo Jumapili sitakiwa tupumzike tufue tu. Yeye anatupeleka tena shamba huko kwa viela vyake. Basi mkuta anaomba anatuomba mpaka anatutoa nje. Naenda naye jela shamba, twenda tunamlimia alafu tunarudi. Babu Sefu shia.
Ah, endelea, endelea, endelea kwanza, sijui niangalie. Ehe. Mhm.
Basi Babu Sefu bwana anakuja anatuomba jela kwa ile ikifika Jumamosi. Anakuja anatuomba pale jela pale kwa bwana jela, bwana mimi namuomba fulani na fulani.
Mm.
Anatuchukua pale na kwenda naye jela.
Mm.
Tuenda naye shamba.
Mm.
Tunalima, tunalima, tunamlimia.
Mm.
Da. Tunaburuza hapo Babu Sefu ile mwaka ule nipate ile miezi 8 ile.
Miezi 8. Mm.
Sometime Babu Sefu najua na ule unyonge, yani uliona da mbona mimi niko huku. Au kama maana mkiingia ndani mnahesabiwa, mkitoka nje mnahesabiwa.
Mm.
Yes, kama saizi mmerudi, mtaka muingie ndani nyote chuchumaa chini hapo wawili wawili.
Napanga.
Mnapanga fola ile, mnapigiwa hesabu. Kamili ingia ndani, mwingia ndani. Asubuhi saa 11 mwazini analia huko, mnatoka nje, mhesabiwa tena pale. Haya, kila mtu achukue jembe lake. Achukua jembe langu kweli, haya, au shamba. Mpaka tukifika huko shamba saa 1 asubuhi Babu Sefu. Haya, kila mtu avae virinda vyake vya kazi. Watu tunatoa virago vyetu vya kazi, sasa unavaa, piga jembe. Kila hiyo sehemu Babu Sefu wenyewe tunaita uwanja wa ndege.
Mm.
Maanake kuna bonge la eneo zinafika hata eka 200.
Mm.
Alafu maji yametolewa katika ule mto Pangani ule ambao ni Korogwe.
Mm.
Imetolewa yale maji ndo anaingizwa, anapita pale kwenye jela ndo anaingia huko kwenye majaruba ya mpunga yale.
Mayaruba.
Babu Sefu kuna nyoka huko kwa ajili ya vyura.
Mm.
Kuna nyoka hivi. Basi Babu Sefu niliburuza mpaka sasa ikawa nimebakisha miezi mitatu.
Tatu.
Ile miezi mitatu sasa, siku hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi, bwana jela akaja usiku usiku. Nani alobakisha miezi mitatu hapa? Nikanyosha kidole, wengine tukanyosha vidole, tukapatikana kama watu wanne. Kaambia sasa nyinyi hapo mlobakisha miezi mitatu, genge lenu litakuwa ni genge ndege. Wakati huo sijui genge ndege maana yake nini.
Mm.
Sawa sawa, mtakuwa mnatoka saa 11 kasoro mtatolewa hapa na askari magereza, mnakwenda zenu kazi yenu nyinyi huko nyinyi kupigizana kelele na ndege tu wasile mpunga.
Mpaka saa 11 jioni, saa 12 jioni. Mimi niliona labda itakuwa kazi rahisi kushinda ile kulima.
Kulima kumbe ndo kazi ngumu.
Hiyo haina kukaa.
Mm.
Kila time wakimbiza huku, kundi la tua huku, wageuka huku, kundi likiruka huku, lenda la tua kule. Yaani hiyo Babu Seif haina kukaa, yani kama taira, yani unakuchezea kama vile una akili timamu
Eh! Mm.
Alafu kuna time saa 7 anapita anakagua yale majaruba yale, kuliloliwa yaloliwa na ndege na nyinyi mbwa, kwa nini mmelemaa?
Mm. Mm. Ndege. Mm.
Msipoongea vizuri mnakatwa siku. Hapa mlikuwa mmesinzia nyinyi.
Mm.
Ndio maana ndege unaona walivyokula. Kila mtu wewe mwite ofisa huko, wakate siku mbili mbili hapa. Kweli zimebakia miezi mitatu, ukikatwa siku mbili na kuwa miezi mitatu na siku mbili zimeongezeka.
Mbili.
Ndio hivyo hivyo manake. Sasa na wanakuongezea zaidi kukaa jela yani.
Mm.
Sio zipungue, yani zinaongezwa zile siku.
Kukaa jela
Kama umebakisha siku 28,
zinaenda mpaka 40.
zinarudi sasa, yani uzidi kukaa, ndio unazidi kuchanganyikiwa Babu Seif.
Sasa kazi yako itakuwa kupiga kelele tu wewe.
Unaona da? Kelele kuanzia saa 11 ile kasoro umetolewa jela, kuna umande umande mle jela kwenye vinjia vile, ndio hiyo nakwambia sasa sometime nakutana na bonge la nyoka limekaa katika kile kinjia mnachopita nyi. Huku tumebeba madeli yetu ya uji ya lita 20 mmetiliwa uji jikoni yale mmebeba yani.
Eh.
Kama mko watu 8 yako madeli 4 yale. Hao mwenda sema. Bwana au nini? Sio nyoka huyo nyoka. Sio jua nyoka yale majani yana umande umande yale. Sasa anataka katika ile njia watu wanayopita ile.
Mm.
Weka deli chini, tunaweka deli chini. Chota uji, chota uji. Wamwaga. Wasikia dude. Ambia umeona hiyo mashine hiyo? Yaani hapo ndo kama kiza cha saizi ki.
Mm.
Ambia umeiona mashine hiyo? Da. Mimi mwenyewe naona kweli huku sio mchezo kulikoletwa huku. Sio masiara. Da.
Na huo mpunga unakuwa ni wa kwenu au unakuwa ni mpunga?
Wakwenu wapi huko Babu Seif? Mimi nimeingia mpaka nimetoka miezi mwaka wote sijakula wali hata siku moja.
Eh. Jela.
Mpunga wa wenyewe wanaenda kuuza huko.
Na kati jela.
Wewe utausikia harufu vile ukipigwa na jua tu, si mchana. Jua ukipigwa sio jua mpunga unanukia ule, ndio unausikia harufu ya ubwabwa.
Mm.
Lakini huku jela huu ukutani nao hata siku moja. Wewe unakula ugali tu kwa harage. Sema ile jela kilichokuwa kinasaidia ni jela ambayo Tanzania nzima yenye mabwawa ya samaki. Sasa kila Jumapili wanaingiza nyavu mle kwenye mabwawa, wanatoa perege au sio, kambare wale, wanapikiwa watu jela tunakula.
Mm. Mm.
Lakini mpunga hamuonani nao.
Na mnaulima.
Hamuonani nao kabisa Babu Seif huo. Ona bwana, sasa mimi sinajachukuliwa na ule mshikaji wangu naenda kuwalimia. Tukawa tumechanga hela yetu kama imefika 40,000 hivi. Siku ya bwana jela alivyokuja kule kule kwenye mashamba kule. Manake alikuwa anajiita Madiba yeye. Huyo bwana jela Madiba, mtu wa Iringa huko Muhehe.
Mm. Mm. Mm.
Tukaongea naye, bwana baba vipi bwana, sisi tuna hela yetu bwana, nataka mtu ende akatununulie nyavu ya kutegea ndege. Ah, mnataka nyavu ya kutegea ndege? Hela yenu ipo? Ipo. Nani yeyeni mimi? Tukampa ile hela kule kule. Anambia sasa kesho kutwa nyavu itakuja. Sawa, tukampa kweli, tukaletewa nyavu. Hiyo nyavu mpaka kule uani kwako. Tukaitafutia miti kule kule, tukaitengenezea miti nyavu. Ikaa ikifika ile time, tukifika tu kule asubuhi asubuhi tunainua ile nyavu tunakita kiki inakuwa imekaa juu hivi.
Mm.
Sasa ndege si wanakuja wanatua kwenye mpunga mule, tunawaacha wanatua wanatua wanatua, alafu tunawashtua.
Mm.
Tukiwashtua wote wanakwenda kunata kwenye ile nyavu ile.
Nyama.
Ndege si wajua hizi kucha zake zilivyo, mara hii imeingia hivi, imeingia hivi, sasa napuruka hawezi kujitoa mule.
Mm. Mm.
Si tuwaiteremsha tena ile nyavu, tunawachambua mule kama samaki vile chapu. Tukapata tena mradi wetu tena, tunawafunga 20 20 wale miguu, tunawafunga 20 20, wanakuwa vifurushi. Tunapata vifurushi vyetu 20 vingapi, tunapiga kazi. Tukirudi jioni jela, wakutasa wale maaskari magereza mlo wanapenda ile mbaya ndege, kula ndege na ugali. Sasa tunauza alfu alfu wale 20 20, tunapata tena hela.
Mm.
Unaona Babu Sefu hiyo?
Mm.
Sasa tukipata ile hela bwana jela yupo pale. Na sisi tukiingizwa tu pale jela, wale genge ndege wako wapi? Tuambia sisi hapa. Hakuna alokuja na bangi hata mmoja, hakuna, wala tumbaku hakuna. E bwana, tukimkuta mtu na bangi na tumbaku hapa, na nyie genge ndege ndo mnaoleta bangi na tumbaku mjela.
Mm.
Manake mko peke yenu huko shamba.
Mm.
Tampiga mtu rungu hapa. Mnaona hizi rungu mbili? Hii hapa ni mkuu wa wilaya, hii hapa ni mkuu wa mkoa. Yaani kuna rungu mbili kuna mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa.
Zilipewa majina. Eh.
Hiyo mkuu wa mkoa hiyo kama vile mpini ule wa sururu ule. Si unajua ile sururu?
Mm. Suru eh.
Ule mpini wake ule ndio aitwa mkuu wa mkoa hiyo.
Mm.
Ya mkuu wa wilaya kijidogo tu kama hivi.
Mm.
Naambia hizi ndio mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Sasa ukiingia na bangi humu au na tumbaku genge ndege utaumia. Babu Sefu watu wabishi, sifai masiara.
Na mnaingia nao mzigo.
Si unajua ndoo hizi ndoo za mafuta hizi, na ile sehemu ya kubebea mule.
Mm. Mm. Mm.
Ile sehemu ya kutia mkono unabebea.
Mm.
Sasa ndo unaifunga bangi mle, alafu unaitumbukiza mle kwa
Bebea mle.
unaikandamiza mle. Chukua na ile tena unaweka bangi tumbaku ikandamiza mle. Sasa tumezichomeka mbili mbili zile ndoo zetu, tukija nazo, toa ndoo yenu, unaichomoa pya pya pya, ukiangaliwa ndani hamna kitu bwana, hamna kitu, tunazirudishia.
Ah.